Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wacha niwaambie ukweli moja, only one. Nataka kama utaandika mahali uandike leo hivi. Wakenya wakifanya makosa kuchagua President Ruto for the second time ama akikuwa re-elected, mutalia ile hamujawahi lia Kenya hii. I'm telling you this for a fact. Kama utakataa, shauri yako. Wacha niwaambie siri moja. Kila rais wakati anapo run the first time in office anajifanya mzuri kweli kweli, because anajua kwamba asipojifanya kuwa mtu mzuri, mtu muungwana anayesikiza wananchi, anajua kwamba any mistake that anafanya the first time might antagonize his will ama ile matarajio yake kugombea kiti mara ya pili. Ruto, Wakenya wengi wameumia sana kwa leadership ya Ruto for the first time, first term in office. Akipata chance ya pili, hii watu yote yenye unaona saa hizi wanashangilia, including hata Didmus Barasa na wale wote wanaoshangilia Ruto, after 2027, 2028, marafiki wote wa Ruto watakuwa maadui wake wenye wako maadui wake zaidi, na wale wanaoshangilia wakisema tuna, hata Sudi mwenyewe atalia second term ya Ruto. Kama hamuniamini, look at the history. History never lies. So wale wanaoshangilia sasa hivi wakisema, oh, ati KBB 10 bila break, that's insane. Seriously, that's insane. I am telling you, mark my words, mukipatia Ruto the second term in office, mutalia mpaka mulie damu kwa macho yenu, because he will be more vicious, he will have nothing to lose, because anajua kwamba after all he's ending his second term in office. Na kama umelialia kidogo hivi ukisema, let's try again and see, perhaps things might change. I am telling you out of my heart, you will cry. Mutalia, mutalia. Munasema kwamba, oh, wakati Uhuru alikuwa na, mkaanza kusema, oh, ati mulikuwa mnalia second time ya Uhuru. You ain't seen anything yet. Patia Ruto second term and you will see it. You will cry. Ruto doesn't care about anything. Na atakuwa the first richest man, probably second richest man in the world. He has nothing to lose. I mean, anataka kuweka pesa as if sisi wote tutaishi permanently kwa hii dunia. I wonder wale watu wananyagua nyagua kila mahali. Nyinyi mutalia, mufanye makosa na hiyo makosa ni shauri yenu. I'm here. Mark, usipoteze hii video. Wale watu wanaoshangilia sasa hivi wao ndio watalia. Mutaona, mutaona. Angalia tu kwa mwaka moja, Muturi alikuwa darling ya Ruto juzi, eh? Yule Linturi alikuwa darling wa Ruto most recently. Gachagua alikuwa darling ya Ruto most recently. Wako wapi sasa hivi? Did you imagine Linturi ataita Ruto Kasongo? Minister wa Ruto. So wale wako sasa hivi, mupatie Ruto second term, utaona Didmus Barasa akiita Ruto Kasongo. Same thing na Sudi na wale wengine wote. They will cry. And keep this video. I can tell you 100% sure. I'm not a prophet, but I'm just telling you. Give him another chance and you will cry. Thank you. This is F.